Mtoro TV.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, leo ikiwa ni siku bora, siku njema kwako na kwangu pia, nikukaribisha katika mwendelezo wa vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Mtoro TV. Na leo mara tu baada ya kuwa ndio kwanza unaingia, ama wewe kama ni mtazamaji wa kwanza kabisa, basi subscribe Masjid Mtoro ili uweze kupata vipindi kadha wa kadha kupitia hapa Mtoro TV, vikiwa vimebeba maudhui ya dini ya Kiislamu, lakini pia kutoka kwa mashehe mbalimbali, masharifu, waumini, hata wewe siku unaweza kuwa studioni hapa tunaongea haya na yale. Nikukaribishe kwa moyo mkunjufu katika kipindi bora kabisa, Mgeni Wetu. Yangu matumaini unataka kujua leo niko na nani. Basi hakikisha kwamba simu yako ina bando la kutosha kuungana nami hapa Mtoro TV Elimika Nasi ili uweze kuwa pamoja. Mwenzangu nyuma ya kamera pale yuko Jafari Chinks, lakini kamera namba 2 yuko Zuberi mwana wa Kisule. Mchanganya picha ama msimamizi wa kipindi hiki ni Abeid Ramadhani Mbonda. Msimulizi wako mimi ni Sheikh Mungia, nikwambie tu karibu Mtoro TV, kipindi Mgeni Wetu. Mara tu baada ya tangazo hili, moja kwa moja tunaingia hapo. Mtazamaji, mara tu baada ya tangazo fupi hilo ambalo limepita hapo, ni kukaribisha sasa moja kwa moja tuingie kwenye kipindi hiki cha Mgeni Wetu. Yangu matumaini, mara tu baada ya ufunguzi umetaka kujua leo niko na nani. Leo niko na imamu msaidizi wa msikiti wa TIC pale Magomeni Mapipa Kichangani, naye si mwingine ni Sheikh Mursalina. Bila shaka leo utamfahamu kwa undani zaidi. Mursalina ni nani, ametokea wapi, yawezekana ukawa unamwona, lakini kwa ufupi tu utapata hapa kujua kile ambacho kimelazimika niwe naye hapa studioni. Kipindi ni Mgeni Wetu. Sheikh Mursalina, kwa moyo mkunjufu nikwambie karibu studio hizi za Masjid Mtoro.
Asante sana.
Sheikh, leo tumekutafuta, tumekutana hapa na tuko hapa katika kipindi hiki cha Mgeni Wetu.
Asante sana. Asante sana.
Watazamaji, nimewatanabaishia kwamba leo niko na mgeni Sheikh Mursalina, imamu msaidizi wa msikiti wa TIC Kichangani.
Sawa sawa.
Sio niko sahihi hapa Sheikh?
Uko sahihi.
Hapa niko sahihi.
Hapo uko sahihi.
Mtazamaji wa Mtoro TV, huyu ndio mgeni ambaye niko naye. Sasa tu nimwache moja kwa moja yeye mwenyewe aanze kuzungumza. Mursalina ni nani, ametokea wapi ama amezaliwa wapi? Karibu Sheikh, kwa ufupi tu wa kufahamu Mursalina ni nani na umezaliwa wapi, labda tukiunganisha hiyo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Mimi naitwa Mursalina Othman Ali Mavere, ni mwenyeji wa Kondoa. Ni mwenyeji wa Kondoa katika kijiji cha Haubi, lakini katika kata ya Kalamba. Mimi nimezaliwa mwaka 68, 1968 ndio mwaka niliozaliwa, lakini elimu yangu ya msingi nimesoma katika shule ya Kalamba mwaka 80 tumeanza darasa la kwanza. Lakini vile vile nimesoma Madrasatul Huda ambayo iko kijijini. Walimu wangu niliopita nao kijijini ni walimu watatu. Walimu wawili Sheikh Muhammad Ramadhani Mwahu ambao sasa hivi ni marhum, Mwenyezi Mungu amrahamu mzee wangu huyu. Lakini wa pili ni Mwalimu Yusuf Ramadhani Mwahu. Hao ni mtu na kaka yake ambao walikuwa ndio walimu baada ya kutoka Lamu, walikuja kijijini kwa ajili ya kusomesha. Hao ndio walionianzisha mimi alifu. Na baadaye wale wakawa wamebadilisha matumizi, wanafanya biashara. Basi akaja Mwalimu Isa tena kutoka Lamu, naye akatusomesha. Mwalimu Isa nimeanza kusoma kwake ni mwaka 84. 84 ndio alipokea kijiti kutoka kwa walimu hao wawili. Baada ya hapo akatusomesha 84, 85, 86, 87 Mwalimu Isa akafanya utaratibu wa kutuleta sisi Dar es Salaam. Kule tulisoma elimu nyingi, tumesoma, mimi kule nilimaliza vitabu vingi, hizi Bulugh al-Marami, Muqaddimatul Hadharamia, Qur'ani nilikuwa najua, lakini sio kwa kiwango hichi ambacho nilikuja kukipata huku kwa shekhe wangu au kwa shekhe langu au kwa shekhe letu Sheikh Alhad Omar Kawambwa, ambaye yeye ndio Mwalimu Isa baada ya kututoa sisi kule alitufikishia Magomeni Madrasatu Tadhamun ambayo ni madrasa ya Sheikh Alhadi Omar Kawambwa, tukiwa wanafunzi si wengi sana, lakini tulikuwa karibu wanafunzi kwenye 30 hivi tunakaa mule ndani. Madrasatu Tadhamun, mtaa wa Uwazani Magomeni, namba 74 ilikuwa kipindi kile. Sasa hivi kama namba zimebadilika sijui, lakini namba ilikuwa ni namba 74. Kwa hiyo nyumba ile tumeishi na bi mkubwa mama mwalimu pamoja na mzee wetu mzee Alhadi. Tumesoma masomo mengi. Katika vitu ambavyo Ustadh Alhadi, na nitaendelea kumkumbuka mzee wangu mpaka na mimi mwili wangu utakapokwisha, ni yeye kutufahamisha na kutuonyesha njia ya usomaji sahihi wa Qur'an.
Ni yeye kutufahamisha na kutuonyesha njia sahihi ya usomaji wa Qur'an. Yawezekana wewe au mimi tunajiuliza kwamba kumbe usomaji wa Qur'an kuna njia iliyo sahihi, ama tunasoma tu Allah, yani vile ambavyo ilivyo, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Pengine labda tunakosea katika namna hii. Labda Sheikh Mursalina, nikirudi tena kwako hapa kwenye kufundishwa njia iliyo sahihi, kwani kuna njia ambazo ziko sahihi na sio sahihi katika huu ufundishaji?
Taban, kuna njia unaweza kawa naimba na sio kusoma. Sisi alhamdulillah, mzee ametuonyesha njia sahihi kwa kuinukuu kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema warattilil qur'ana tartila, isomeni Qur'ani msomo, ichambueni Qur'ani mchambuo, yani harfan harfan harfan. Kwa nini? Kwa sababu humo ndani kuna idhhar, kuna iqlab, kuna ikhfa, kuna idgham. Yani hizi ndizo zinazokuelea. Yani Qur'ani usiposoma kanuni zake ni sawasawa na dereva anaendesha gari hajui kanuni za udereva.
Hapa kibao simama, yeye anaendelea kwenda.
Yanaendelea tu, mataa yamewaka mekundu yanapita tu. Qur'ani ukipita hizi kanuni sahihi ndio zinakuonyesha hapa utasomaje, hapa utafanyaje, pale utasoma vipi. Lakini unakuta watu wengine wanaimba tu ghairil maghdubi alaihim waladdallin, kumbe ile inasomwa ni ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Walini kwenye gha mtu anasema he,
Umeona hii waladdallin, hapa ni madda allazimu almuthaqqalu alkilmi ndio inaitwa hivyo.
lazima upande alafu ushuke.
Sasa kama hukusoma huwezi kujua, utakuwa naimba.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kama hukusoma utakuwa hujui na utaendelea kuimba. Haya ni maneno kutoka kwenye kinywa cha imamu msaidizi wa Masjidi Kichangani pale Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Sheikh Mursalina, nikiwa bado tuko hapa hapa kwenye hii elimu. Elimu umefundishwa na walimu watatu, na tunaona hapa kuanzia miaka 80 ndipo ulipoanza kupata elimu hii ya Qur'an ama elimu ya dini tuseme hivyo. Walimu hawa watatu kila mmoja anakuwa na namna yake. Labda wakati unaanza kukufikia kipindi kutaka kukata tamaa kidogo ya kusoma.
Taban kweli, lakini mimi katika jambo Mwenyezi Mungu amenipendelea toka kipindi hicho nilikuwa mdogo, nilikuwa napenda sana kusoma Qur'an.
Tayib.
Nilikuwa napenda sana pengine hata kuliko shule. Kuna wakati tunatoroka shule tunakwenda madrasa. Sisi kule kijijini tulikuwa tunatoroka kabisa shule, kwamba uko tayari kesho upigwe na mwalimu shule, lakini ukasome madrasa. Siko tayari mimi kupigwa na mwalimu wa madrasa. Na katika matukio ambayo Mwenyezi Mungu mwalimu wetu alitufanyia, alitupa testi ya kuhifadhi hii suratu Yasini.
Tayib.
Mimi suratu Yasini na historia nayo kubwa sana. Nimehifadhi sura hii toka niko kijijini. Lakini alitupa changamoto hasa mwalimu Isa alipokuja kwamba tunashindanishwa katika kuhifadhi. Alhamdulillah tulifanikiwa watu wawili. Mwenzangu alikuwa anaitwa Muhammad nani Juma, Ali Juma. Ali Juma huyu sasa hivi ni almarhum.
Naam.
Wakati sisi tunakuja Dar es Salaam, yeye alikwenda Masange kwa Sheikh kwa madrasa Ali Badawi, Kondoa hiyo.
Badawi Kondoa hiyo.
Yeye alikuwa na Masange, sisi tukaja Dar es Salaam. Lakini yule alisoma kama miezi kadhaa akapata maradhi, Mwenyezi Mungu akamchukua. Mimi na huyu bwana tulifanikiwa kusoma suratu Yasin. Tumepewa kuhifadhi sura hii kwa muda wa siku mbili, kwamba leo,
Ndio kwanza unaianza lakini uisome na uihifadhi.
kesho jioni usiku tunataka niwasikilize. Yaani unaianza leo mpaka kesho jioni darasani, kwa sababu madarasa ni jioni. Kule vijijini ilikuwa tunaingia baada ya magharibi, kwa sababu kutoka shule umechelewa unaingia magharibi mpaka saa 4 usiku. Kwa hiyo tukawa tumehifadhi kwa siku hizo mbili suratu Yasin.
Ikawa ni historia pale kijijini kwamba kuna watu wana akili wameweza kwa siku mbili kuimaliza suratu Yasini na iko kichwani. Tukapewa zawadi na mwalimu aliagiza, naweza nikasema labda kwa huku ni sinia. Sinia kubwa la vitumbua. Limejaa vitumbua, mnakula watu hawa wawili tu.
wawili
Kwa sababu gani? Ya kuhifadhi Qur'an. Ndio zawadi aliyotupa mwalimu wetu. Sitoisahau hii kwa sababu ilinipa changamoto. Ilinipa sana changamoto kwa sababu na yeye akawa anatupa ni kutuhimiza katika swala ambalo msiliache ni ile la kusoma. Fanyeni bidii sana, mtafika mbali.
Sheikh Mursalina, mlimaliza ile sahani?
Kwa kweli ile sahani kwa sababu ilikuwa ni jioni na tumetoka shule hatujala, tulimaliza wawili tu, lakini sharti lake wale wengine nao wanaangalia nyinyi mnakula.
Wenyewe vijana wanasema mkaipiga ile.
Hiyo ndio sharti.
Na wao wapate uchungu wa kusoma.
Hamna kutoka pale. Eti mkalie sio mjifiche huko, hapana. Pale pale madrasa na wenyewe huku wanatwalii, huku sisi tunakula. Wao wanaona uchungu kwamba mimi nimenishindaje hii surati Yasin.
Mtazamaji wa Mtoro TV, hakika ni mambo kadha wa kadha unayapata kupitia hapa Mtoro TV. Na leo studioni hapa niko na Sheikh Mursalina, kama ambavyo nimekutanabaishia awali, ni imamu msaidizi wa Masjidi TIC pale Kichangani, akisimulia haya ambayo hili hatoweza kulisahau, kuweza kuhifadhi surati Yasini kwa muda wa siku mbili. Lakini pia zawadi aliyopewa na mwalimu wake yeye pamoja na mwenzie ni sahani ama sinia lililojaa vitumbua muda wa jioni kwa kuweza kuhifadhi surati Yasini mwanzo mpaka mwisho. Mimi na wewe tuna sura ngapi ambazo tumezihifadhi? Hizo ambazo tumezihifadhi kwa muda gani? Kwa siku moja, kwa siku mbili, kwa wiki ama kwa mwaka mzima. Lakini yote fuatilia tu Mtoro TV, vipindi kadha wa kadha utavipata kupitia hapa Mtoro TV. Sheikh Mursalina, umezungumzia swala hili la vitumbua na mara tu baada ya kuwa umeweza kuhifadhi surati Yasin. Lakini inawezekana katika maisha kuna kitu ambacho kikubwa zaidi huwezi kukisahau katika maisha yako. Kila ukikaa utakuwa unakumbuka. Ni hii ya surati Yasin ama lipo labda tukio jingine ambalo pengine la ukubwa zaidi ukiwa na umri wako huu mkubwa wa baba wa familia?
Katika kubwa nitakalo siwezi kulisahau lingine, na yako mengi, lakini hasa na hili ni kulisahau itakuwa ngumu kwa sababu sisi tulivyoletwa Dar es Salaam watu hawa wawili.
Wawili.
Kuna wakati ilikuwa nafika madrasa, Mwenyezi Mungu ni mkarimu sana. Mnakunywa chai ya rangi asubuhi haina kitafunio.
Sawa sawa.
Mchana ile ile haina kitafunio, usiku ile ile haina kitafunio kwa muda wa siku 3 mpaka siku 4. Sasa kuna mwenzangu yeye baada ya kuona vile ilifika hivyo akasema bwana hapana. Akaleta hoja kwamba bwana masomo mimi sioni matamu. Hakuna masomo hapa.
Anakata tamaa sasa hapo.
Hakuna masomo hapa. Yule bwana alikimbia. Akaenda Masange, akaona tena njani ile ile, akaenda Arusha, akaona njani ile ile, akarudi Kondoa, hatimaye tena akarudi Dar es Salaam pale pale madrasani.
Na huko nyuma alikokuwa anarudi, alikuwa anarudi kwa ajili ya kujiendeleza kielimu au alikuwa anarudi kana kwamba huku maisha yashakuwa yako hivi?
Kwa hiyo alivyoona kule masomo, alivyoona njani ile ile kama aliyoikimbia huku, muona hiyo, akaona bora nirudi kule kuna masomo kuliko huku.
Hakuna masomo.
Kilichomrudisha ni huku kuna masomo. Lakini awali wakati anaondoka kwa sababu ni njaa ilikuwa, akatuficha kwamba bwana hapa hakuna masomo bwana, mimi naondoka. Kumbe yeye ilichomshinda ni njaa. Na wallahi alhamdulillah sisi tulivumilia sana katika hilo. Tulivumilia njaa. Kuna wakati ugali unawekwa pale, chakula kile pale, ugali ama wali. Na mara nyingi ilikuwa wali sisi hatupati kwa sababu wali ghali. Siku ilikuwa ni ugali. Lakini ugali unaletwa hauna mboga. Mboga kumbe mtu anaibuka nayo mfukoni. Kipande cha samaki, kipande cha nguru ndio kinachofanya wewe utembee na maisha ya kwenda kusoma.
Sheikh, si mnakaribisha panya hapo kutafuna nguo?
Ni kuficha tu kwa sababu ilikuwa ni kuficha wenzio wasikunyang'anye. Yani kulikuwa na hoja na ni kama roho mbaya moja hivi ilikuwepo madrasa. Lakini na uweze amini kama utafikiri tunaambiana kila mtu atoke na mboga yake mfukoni, lakini ugali ukifika mboga utaiona.
Kwa kuwa tayari utaratibu mlikuwa mshaujua. Mtazamaji wa Mtoro TV, hii ni mazao mapya haya ambayo unayapata hapa tukiwa tumeboresha vipindi vyetu, lakini pia wewe kuweza kukupa kile kilicho bora, picha nzuri, sauti iliyotulia, lakini pia kulipata lile ambalo ulikuwa hulijui.
Allah.
Hili ni jambo ambalo kuwa hawezi kulisahau katika maisha yake. Shekhe wangu, muumini mwenzangu, Muislamu mwenzangu, yawezekana hata wewe siku tukawa tumekaa hapa unaeleza na wewe historia yako, ama nikikukaribisha hapa katika kipindi hiki cha mgeni wetu utaeleza haya ambayo wewe umeyapitia katika harakati zako. Shekhe, hili huwezi kusahau, lakini pia katika maisha kuna jambo ambalo kuwa inawezekana kila unapotembea wewe linakuwa linakuvutia. Yaani labda ukiliona unainua mikono mashallah, mashallah, yani unavutiwa na lile jambo. Labda kitu gani ambacho wewe kinakuvutia pindi tu unapokiona?
Kwa kweli kinachonivutia sana ni kuona watu wanafanya ibada.
Tayib.
Nikiona watu wanafanya ibada, mimi hili linanivutia sana na naona kwamba kumbe inawezekana. Kumbe inawezekana, na hasa pale inapotoka adhana. Pale inapotoka adhana, msomaji wa adhana anapofika hayya ala sala, hayya ala sala, hayya ala fala, ala fa, afu unaona watu wanaacha biashara wanamiminika kwenda msikitini.
Wanakwenda
Ile inanivutia sana. Nakumbuka kama nilivyoenda haji 2010, adhana ikipigwa wale watu wanavyoteremka kwenye magorofa na kwenda msikiti wa haram au msikiti wa haram zote Madina, Maka na Madina, unaona watu wanavyokwenda kwa spidi, wanawahi msikitini.
kwa msikitini. Safu.
Ile mimi najisikia raha sana. Yaani naona raha na kwamba kazi tunazofanya za dawa zinafika kwa jamii. Kwamba hawa watu wasingekuja kama sisi sio wasemaji, sio wafundishaji, tungekaa tu hivi ya watu wangejuaje kwamba kuna adhana tuikimbilie, tunaitwa kwenye kuswali.
Lakini labda kwa tukio tunaelekea mwishoni mwa kipindi chetu sasa, kuna mambo pia ambayo kuona yanakuwa sio mazuri, yanamchukiza hata Mwenyezi Mungu mbali na sisi tu wanadamu. Sheikh, unapopita mitaani labda kitu gani ambacho kikiona wewe unakichukia sana?
Ni labda ni mida ile ya kusoma. Watu hawako kwenye sehemu ya kusoma, watu wanapambana sana na maisha. Hii si sawa, na watu wanapambana na dunia, wanaifukuza sana dunia. Binadamu wanaifukuza sana dunia, na ukifukuza sana dunia huwezi kuikamata. Kuwa kama Mtume alivyosema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, izhad fi dunya yuhibbuka Allah wazhad fima inda nas yuhibbuka nas. Anasema ipe nyongo dunia, Mungu atakupenda.
Tayeb.
Ukiacha dunia, dunia yenyewe itakutafuta wewe, kwa sababu Mungu amekupenda. Mungu akikupenda atailazimisha dunia ikufuate wewe, dunia wewe ndio ikukimbilie. Lakini ukiapa nyongo yaliyoko kwa watu, ukawa unapuuza vya watu kwamba hiki sio changu, hiki sio haki yangu, watu binadamu wenyewe watakupenda. Binadamu wenyewe watakupenda. Lakini sisi tumefanya kinyume, tunaifukuza sana dunia, tumeipenda sana dunia, lakini vile vile vya watu tunavipenda. Angalia jamaa na magari 10 hao. Huyu jamaa hatari. Sasa ndio maisha ya binadamu hayo. Badala afanye nini ambalo litamsaidia katika maisha yake na baadaye na hasa na akhera yake, lakini kutwa yuko kwenye masuala kama hayo.
Maisha yake. Itumikie dini ili dunia ikufuate kuliko kuifuata dunia alafu ukaiacha dini iwe nyuma yako. Si jambo zuri wala si jambo jema, kama hivi ambavyo tunaweza kuyapata maneno kutoka kwenye kinywa cha mmoja wa wanazuoni ambaye amepita sehemu kadha wa kadha. Kipindi ni mgeni wetu, na leo studioni hapa niko na Sheikh Mursalina tukiadadavua machache tu haya ambayo umeweza kuyasikia toka mwanzo wa kipindi hiki. Lakini tu niendelee kuambia subscribe Masjid Mtoro ili uweze kupata haya na mengine kadha wa kadha kutoka kwenye vinywa vya mashehe tofauti tofauti. Hivi karibuni lilitoka tamko ama tangazo papu, nadhani hata wewe ulikushtua kwamba Sheikh Walid Alhad Omar ameteuliwa kuwa kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Wewe ni imamu msaidizi wa msikiti ule na yeye alikuwa ni imamu mkuu. Ulipokeaje moyoni mwako katika kifua chako?
Kwa kweli kwanza nilipokea kwa furaha sana, lakini ile furaha ilizidi, nikawa sasa napokea simu tafikiri mimi ndio niliyoteuliwa. Siku ile nilikuwa Sheikh alikuwa na mgeni pale msikitini, yeye yuko madrasa kule chini, yule mgeni alikuja pale, nikampigia simu akasema bwana, mimi niko madrasa, huyo mgeni mwambie aje huko. Kweli yule mgeni alivyoenda kule wakaongea, anamaliza, kumbe muda ule ule ndo anaotoka pale anakwenda kwenye kutangazwa ile.
Kwa hiyo hapo nataka kuwaambia watazamaji kwamba mgeni alikuwa amemfuata yeye.
Alimfuata Sheikh Walidi na nikamwambia Sheikh Walidi kwa kule madrasa.
Nikamchukulia na pikipiki pale bodaboda ikampeleka kule chini. Lakini sikuona kinachoendelea, na yeye mwenyewe nahisi itakuwa hakujua, kwa sababu angekuwa anajua labda anaambia bana, sasa hivi usilete mtu, labda asije huku mtu, mimi na jambo kadhaa kadhaa kadhaa.
Hakujua.
Hakuniambia. Tumeswali magharibi pamoja, nafikiri magharibi nikaingia darasani, lakini isha. Tulipomaliza swala tu naanza kupigiwa simu. Bwana hongereni, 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 hongereni. Mimi sasa nikawa sielewi hongera hizi za nini? Na kabla ya kuanza safari kwenda nyumbani nikawasha, nikabidi niende kwenye mtandao. Ili nione hizi hongera ninazopewa za nini?
Za nini?
Hongereni. So hujasikia? Nikamwambia mimi sijasikia chochote. Ndio naingia kwenye mitandao ndio naiona kwamba shekhe ameteuliwa kuwa kaimu wa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam.
Taarifa. Kaimu Sheikh wa mkoa.
Basi shekhe wangu huwezi amini, ni tukio ambalo na mimi hilo sitolisahau vile vile, kwa sababu
Ulienda nyumbani au ulisubiri mpaka uonane naye kwanza?
na sikuonana naye na sikutaka kwenda kuonana naye kwa sababu zile simu tu zilikuwa zimenifanya, yani ile faraja ni kubwa. Nimeongea na simu kutoka Magomeni hadi napaki gari nyumbani hadi naingia na kwenda labda nipumzike nioge yani simu ikikata inaingia, ikikata inaingia.
Simu zinaita mtindo mmoja.
Nikapigiwa na ndugu zangu au ndugu zetu ambao wanaswali Kichangani, walikuwa Kongo, wakasema tuko kundi hapa tulipo, tuko kundi, tunamtafuta shekhe hapatikani, lakini wewe umepatikana. Nikamwambia shekhe saizi atakuwa iko busy sana. Vipi? Akasema bwana hongereni sana, wanatoa hongera kiasi kwamba mimi nilifarajika sana. Nikasema kumbe bwana kazi hizi tunazozifanya zinaonekana. Ukimtumikia Mungu, ndio hii tuliyosema kwamba ukimtumikia sana Mungu, kuna wakati watu sasa ile dunia inakukimbilia wewe. Ndio kilichotokea. Kile kilichotokea maana yake ni dunia inakimbilia kwenye dini. Wameacha biashara zao, wameacha kazi zao, wameacha kila kitu, wanaikimbilia dini, kwamba dini leo imeshaonekana inang'aa. Ndio tukio hilo ambalo nalo wenyewe sitolisahau. Na shekhe nataka nikimpigia ni siku nani, nilibidi nifanye safari baada ya pale kumfuata kule madrasa ili tuonane siku ya pili yake. Lakini haikuwa rahisi kwa sababu ilikuwa simu zimezidi sana.
Na tukiwa tunaelekea sasa mwishoni, mwanzoni tu mwa kipindi kwamba ulipitia kwa walimu watatu ama wanne, lakini pia ukatolewa kule kuletwa huku kuja kujiendeleza ama kujua njia za usomaji wa elimu hii ya Qur'an. Sasa katika hawa walimu ambao wamekufundisha Sheikh Mursalina toka miaka 80 mpaka sasa, na wewe sio mwanafunzi, wewe ni mwalimu sasa hivi. Kuna vitabia tunasema kwamba wanafunzi hupenda kuiga kwa walimu wao. Katika hawa watatu labda wewe umeiga kitabia gani kutoka kwa walimu hawa? Maana pengine wengine labda walikuwa wanachapa sana, na wewe pengine labda ushazoea sasa kushika fimbo kama anavyoshika mwalimu fulani.
Kwa kweli wale walimu watatu wale, kwa sababu walikuwa wakali sana, sikuweza kukamata ukali ule, kwa sababu ukali wao ulikuwa ni kupiga na nini, lakini mimi sikuweza kukamata.
Ndio.
Mimi bwana niliathirika sana na maisha ya Ustadh Alhadi. Yani Ustadh Alhadi baada ya kutoka Kondoa kuja huku, maisha yale yaliniathiri, nikawa napenda hata hizi pete hizi unavyoziona, mimi nimeathirika sana kwa yeye mzee alivyokuwa anafanya.
Baada ya kutoka Kondoa kuja. Naam.
Mbona hii saa hii sijai kuvaa mkono kushoto baada ya kumwona mzee anavaa kulia.
Anavaa saa mkono wa kulia.
Kwa hiyo mimi niliathirika sana kwa Ustadh Alhadi. Na kingine, wakati Ustadh Alhadi sisi tuko kwake darasani, kwa sababu kuna sehemu kuna kaupenyo nilikaacha. Sisi tulivyofika mwaka 93 toka 87 akatugawa mzee, wengine
Takriban miaka 7 mko naye kwenye masomo.
tukagawiwa makundi, wengine wakaenda Markaz Chang'ombe, wengine wakaenda Al-Haramaini. Kwa hiyo mimi na baadhi ya ndugu zangu wengine tukaenda Al-Haramaini, wengine wakaenda Chang'ombe, lakini wengine wakawa wanakwenda kwa Sharifu Said Ahmad. Alikuwa na madrasa pale Kitpata msikitini juu. Umeona? Na wakati mwingine na sisi tukitoka Al-Haramaini tunaunga Kipata kwa Saidi, tunaenda kusoma pale.
Kipata.
Yeye Ustadh Alhadi akawa sasa huku nyumbani anaendelea na darsa, vijana wale wadogo na nini ambao wanakuja baada ya sisi kututawanya, lakini yeye tukawa tunakutana naye kusahihisha mafahimu tunayopata eneo tofauti na pale kwake. Madrasa ilikuwepo ni Sukuma na Mafia. Sawa, Sukuma na Mafia, ile nyumba ya kona, nyumba ya pili yake.
Mafia.
Kuna nyumba moja ilikuwa na kigorofa Kimoja juu. Pale tukao tunaingia saa 7:30 mpaka saa 10 ndio tunaachana na mzee. Tunakwenda kusoma huko, tukiona kuna mishkili pale ndio tunatatuliwa mishkili yetu, kwa sababu kama mimi nilikwenda kusoma eneo ambalo mawahabi walikuwa wengi zaidi, Al-Haramaini, lakini tumepambana nao, hatimaye hawajaweza kunichukua, isipokuwa tu mimi nilibaki na msimamo ambao tayari nimeshauona huu ndio unafaa kwangu.
Labda ulibahatika kumuuliza marehemu Sheikh Alhadi kwamba kwa nini saa alikuwa anavaa mkono wa kulia?
Nilimuuliza saa pamoja na hizi pete nilimuuliza. Alisema kauli moja tu kwamba navaa saa upande wa kulia, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tayamun. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kufanya vitu vyake kulia kulia. Umeona? Kwa hiyo hata kula kulia, saa akawa anavaa kulia, na yeye kauli alivyoizungumza basi na mimi nikawa sina tena sina nani lingine. Nikasema na mimi nafuata hivi hivi kwa sababu ndio taratibu ambayo ameelekeza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pete akasema hii ni sunna. Pete kuvaa hizi za silver sio ya dhahabu. Hizi ni sunna, kuvaa pete ni sunna. Kwa hiyo aliposema hivyo basi na mimi nikawa nimeshika, alhamdulillah.
Ni hapa juzi tu Ramadhani, tukiwa kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ulionekana mstari wa mbele sana kwenye darasa za kaimu shekhe wa mkoa kuwanasihi Waislamu wasisogee karibu. Lakini sijui ni mapenzi ama labda ni nini, walikuwa ni wanataka wawe karibu sana na kaimu shekhe wa mkoa. Hii labda Sheikh Mursalina ni nini?
Katika vitu ambavyo nilivisoma wakati ule ule vilikuja wenyewe, kama kuna kitu kinanaelekeza tufanya hivi fanya hivi hapa, sasa hivi sio mazingira yale tena, kwamba tuko katika mazingira mengine, maisha yale ya kusogeleana haya sio, na shekhe ashakuwa sio shekhe wa Magomeni, sio shekhe wa eneo moja wa Kichangani.
mengine,
Huyu shekhe ashakuwa ni wa mkoa sasa. Na unaweza kusema sio shekhe wa mkoa tu, ni shekhe wa taifa. Kwa sababu gani? Ni juzi nimesafiri naye kwenda Kondoa, Dodoma, Kondoa mpaka Haubi. Tumerudi usiku kwa mkia jana. Ndio nimeona kwamba shekhe sio wa hapa. Yaani shekhe ni wa Tanzania nzima. Umeona kwamba kila unapopita Shekhe Walidi, Shekhe Walidi, Shekhe Walidi. Sasa alipopata ile nafasi ile nikaona hapana, mimi hapa ndo msaidizi wake. Lazima na mimi niweke mazingira yaliyo bora kama msaidizi.
mazuri
Kila anayekuja hapa ajue kwamba hapa pana watu. Asi anaingia ingia tu, unakuja unampa shehe mkono, anafundisha, unakatisha, unakuja kumpa mkono. Utaratibu huo haupo tena. Yaani tunaenda kwenye huyu ni kiongozi, na ukitaka kufika kwake lazima upite huku.
Uende kitaratibu vile ambavyo inatakiwa. Mtazamaji wa Mtoro TV, kipindi ni mgeni wetu na wakati ni ukuta, ukishindana nao utaumia mwenyewe. Mgeni hapa nilikuwa naye ni Sheikh Mursalina tu. Sheikh Mursalina, malizia kwa kutoa wito kwa jamii. Wito wako.
Wito wangu kwa jamii, mimi naiomba jamii na naiasa kama kiongozi wa dini, jamii iwasikilize viongozi wa dini.
Tayeb.
Jamii iwakubali viongozi wa dini. Jamii yale ambayo yanazungumzwa na viongozi wa dini wayafanyia kazi. Yasiyo yanazungumzwa kama hutuba zinazungumzwa za Ijumaa nyingi sana, lakini jamii inaathirika kidogo mno. Sasa jamii inatakiwa kila kinachozungumzwa na kiongozi wa dini basi yenyewe inatakiwa ifate, kwa sababu kiongozi wa dini ananukuu maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamnukuu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ananukuu maswahaba, ananukuu watu wema, na ananukuu yale ambayo anaona yeye kama yeye sasa kwamba hapa napita kwa mtindo gani ili jamii iweze kufika katika eneo lililokuwa sahihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na niwakumbushe tu ndugu zangu katika imani, kwa sababu dini hii bila ya kusomwa, dini hii bila ya kupita maeneo sahihi, utakwenda kuokota vitu visivyofaa. Vitu visivyofaa. Kuna wengine mpaka kwenye mavazi, kuna mavazi ukivaa ukionekana baadhi ya sehemu unaonekana wewe ni mtu wa ajabu sana. Kwa hiyo ni lazima tuende katika, tuwaige viongozi wetu. Tuwaige viongozi wetu anavyovaa, anavyotembea, anavyoongea, tuwaige, ndio jamii inaweza ikawa na usalama zaidi.
Tuwaige viongozi wetu, jamii inaweza kuwa katika mazingira ya usalama na hata usalama ukaboresheka zaidi kulingana na kuwaiga viongozi wetu. Kipindi ni Mgeni Wetu, na kufikia hapa tunafikia tamati ama tunahitimisha kipindi hiki cha Mgeni Wetu. Nirudie kuambia leo tulikuwa na Sheikh Mursalina Ali Mavere ambaye ni kaimu ama imamu msaidizi wa msikiti wa TIC Kichangani Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam, ambapo amezungumza kwa upana wake toka mwanzo mpaka hapa mwisho tukihitimisha hivi. Nikushukuru tena na tena kuweza kuangalia kipindi hiki cha Mgeni Wetu kupitia hapa Mtoro TV Elimika Nasi. Nyuma ya kamera alikuwepo Jafari Chings, kamera namba 2 alikuwepo Zuberi mwana wa Kisule, msimamizi wa haya lakini pia ambaye amechanganya picha hizi ni Abed Ramadhan Mbonda. Mimi ni Sheikh Mungia, nikwambie tu wabilahi taufiki. Hii ni Mtoro TV Elimika Nasi.
Hii ni Mtoro TV.